Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua adhimu ya kusoma ili kumwangusha adui wako au kumhamisha adui wako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila awe ni mwenye kukukera wewe pamoja na familia yako, au kukukera wewe katika biashara zako, au kukukera wewe katika kazi yako. Insha Allah, twende katika dua yenyewe. Dua yenyewe ipo katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya ya 255. Suratul Baqara aya ya 255, Ayatul Kursiyu. Tutaisoma vipi na ni muda gani tuisome? Basi hiyo Ayatul Kursiyu tunatakiwa tuisome mara 50 siku ya Ijumamosi saa 1 asubuhi au saa 8 za mchana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule adui mwanga mchawi atakuwa ni mwenye kuangushwa, atakuwa ni mwenye kuhamishwa katika eneo hilo, ila inategemea na manuizi yako. Utanuia nini? Utanuia aangushwe au utanuia ahamishwe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.